Ni Machi 22, 2017. Karibu MCL Magazetini, naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo ada, tunalo gazeti la Mwananchi na pia tunalo gazeti la TheCitizen. Nipo na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi. Karibu sana studio.
Asante sana.
Mtazamaji na msomaji wa MCL Magazetini anatarajia kukutana na nini leo kwenye gazeti la Mwananchi?
Leo katika gazeti la Mwananchi kutakuwa kuna habari kama 5-6 hivi tofauti tofauti. Tutakuwa tuna habari ya Ridhiwani Kikwete. Of course ni mahojiano maalum, lakini anaelezea kuhusu ili sakata la madawa ya kulevya, jinsi alivyoweza kuhojiwa na ile tume ambayo ilianzishwa hivi karibuni. Vile vile tuna habari kuhusu Tundu Lissu amechaguliwa kuwa rais wa TLS. Lakini kuna vitu kadhaa ambavyo tumejaribu kuviangalia kwamba ataweza kufanyaje kazi zake TLS akiwa mbunge, akiwa vile vile na ana kesi nyingi mahakamani. Kwa hiyo tuna habari kama hiyo, tuna habari za madaktari wa Tanzania ambao watakwenda kufanya kazi nchini Kenya, ambao serikali wanasema tayari wameshaanza kupata madaktari 150 wameshajiorodhesha. Kuna taarifa hiyo na madaktari wa Kenya. Then kuna habari nyingine kuhusu Sumaye, aliyekuwa waziri mkuu, akielezea kuhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kitendo kilichotokea hivi karibuni, akieleza kwamba mkuu wa mkoa kwa kile alichokifanya kuna sehemu amefikia ambapo sipo. Kwa hiyo kwa ufupi tutakuwa na habari hizo. Tutakuwa na habari nyingine inahusiana na Mbowe. Mbowe kama mwenyekiti wa Chadema alikuwa akidaiwa na TRA, lakini ameweza kulipa na mambo ya kesi mahakamani yalikuwepo. Kwa hiyo inaelezea jinsi gani ameweza kufanya hayo malipo na kwenda free.
Upande wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kuna kitu gani hasa kimejiri kwenye ulimwengu wa michezo?
Kwa upande wa michezo kuna swala la kombe la shirikisho kwa wale watani wa jadi wale either Simba na Yanga wanaweza wakaona, wakafuatilia wakajua Yanga wamepangiwa na timu gani ambayo ni timu ya Uarabuni, kwa watakutana na Waarabu. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa hizi timu mbili wanaweza wakaangalia na kuweza kuleta ule utani wao wa jadi kuhusiana na kukutana na Waarabu.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi Boniface Meena. Hivi sasa tunaye mwandishi mwandamizi wa TheCitizen Athmani Mtulia, karibu sana.
Asante sana.
Msomaji wa TheCitizen leo atakutana na nini kwenye gazeti letu?
Well, kuna mambo mengi kwenye gazeti, lakini kwa uchache yale ambayo tumeyapa kipaumbele. Kubwa zaidi ni swala la madaktari. Serikali zote mbili zinaonyesha kwamba zimekubaliana na hivi karibuni watasaini ule mkataba wa kukubaliana, Memorandum of Understanding, wanasema tarehe 27, lakini wakati mambo yakionekana yako vizuri kwa upande wa serikali, kwa upande wa madaktari wenyewe, vyama vya madaktari kumekuwa na ukinzani. Chama cha madaktari wa Tanzania na chama cha madaktari wa Kenya wamekuwa wakisema hapana, hili swala hatukubaliani nalo. Watanzania wanasema bado kuna tatizo hata hapa nyumbani, lakini tumeona tayari kwamba sasa tayari madaktari 159 takriban wameshaomba, na waziri jana anawaambia kwamba msijali, tunawahakikishia ulinzi wenu, kwa sababu hili swala la ulinzi ndo limekuwa ndo linaloongelewa. Habari ya pili tunaijua, ndo habari ya mjini kwa wakati huu, ni habari ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tayari watu wanaendelea kutoa yao ya moyoni kuhusu kile ambacho kimetokea baada ya rais kusema kwamba aendelee na kazi. Ukiacha yale yanayojadiliwa mitandaoni, ni kwamba waziri mkuu mstaafu ambaye sasa hivi ni yuko Chadema ameongea naye kuhusu hilo swala, na nani pia mkurugenzi wa kituo cha haki za binadamu Dr. Helen Kijo Bisimba ameongea kuhusu hilo swala. Ukitaka kujua ameongea kitu gani, tafadhali kanunue TheCitizen.
Sasa kwenye habari zetu za michezo kuna kitu gani hasa kipya kilichoibuka?
Kikubwa ni michezo ya kimataifa na mwakilishi wetu pekee aliyebaki ni Yanga. Tayari ratiba imeshatoka, anakutana na timu ya Algeria, anakutana na Waarabu. Kwa hiyo nafikiri tayari joto litakuwa lishapanda, maana Yanga mpaka dakika wa kimataifa mpaka dakika hii hawana rekodi ya kumtoa Mwarabu.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tumefika mwisho kwa leo. Endelea kutizama tovuti yetu, lakini pia pata kopi ya magazeti ya Mwananchi na The Citizen. Hadi wakati mwingine, kwa heri.